Huyu jamaa alikutana na misukosuko na madhaibu makubwa kwa kuwa hakuweza kutii kitu ambacho aliambiwa. Huyu jamaa anaitwa Daniel na alikutana na jambo la ajabu sana ndani kwake. Inaonekana kuna dege la ajabu limeingia ndani kwake. Je, limetokea wapi? Je, na kisa ni nini? Ndege anaonekana amepaa juu, ila baadaye kunaonekana kama kuna kibanda kinachomwa moto. Tuanze mzigo wetu kuelewa, je, ni kitu gani ambacho kimetokea? Daniel alienda pembeni ya mji kidogo, akawa anajilia zake chakula. Akawa anakula tu, alienda huko sehemu, alienda tu kubalizi na kusafisha macho kama unavyojua kawaida ya wazungu. Ila cha ajabu mbele yake akaona kuna kibanda cha ndege, na kibanda kilikuwa sio cha kawaida, kilikuwa ndani ya kina ndege, ila kimekaa katika staili ya kushangaza sana. Daniel akasema ngoja nikisogelee nikaangalie kuna nini. Daniel akatembea zake akasogelea. Uzuri alikuwa anakula chakula. Alipofika pale akachukua kipande chake cha mkate na kukiingiza ndani kwenye kibanda cha yule ndege. Alikuwa anaamini kwamba atakuwa amempa chakula ndege, bila kujua kwamba Daniel kufanya vile alikuwa amefanya kosa kubwa sana. Pembeni kuna kibao kinaonekana kwamba kimeandikwa "Don't feed the bird", yani usilishe huyu ndege. Sasa Daniel yeye alikuwa hajakiona kile kibao na alikuwa ameshamlisha ndege huyu. Ndege inaonekana kwamba kuna jicho liko kwenye kibanda hiki kinamwangalia jamaa anaelekea wapi. Daniel akawa anatembea zake, mwisho akafika kwenye gari lake akawasha na safari ikawa inaelekea nyumbani kwake. Daniel alikuwa kwenye gari, ila ghafla akawa anaimbaimba tu mwenyewe kwenye gari, ana enjoy, anafurahi mwenyewe, ana vibe kama unavyojua kawaida ya wazungu. Anaendesha zake gari huko anafurahi bila kujua kwamba kwenye gari kuna kitu cha tofauti. Ile anaangalia vizuri kwenye side mirror, anaona kuna dege la ajabu sana lipo, akapiga breki ya fasta ili ageuke angalie kwenye gari kuna nini. Na Daniel alikuwa anaogopa mno. Kugeuka nyuma hakuona chochote. Nyuma ya gari hakukuwepo chochote, na anakumbuka kabisa aliona kuna dege kubwa liko ndani ya gari lake. Aliogopa mno, ila kunaonekana kama kuna kibanda kimesogea pembeni kinamwangalia Daniel yuko wapi. Hii inaonyesha kabisa kwamba ishara na jambo la ajabu sana. Yani kutotii maagizo tu ya Daniel panaanza kumuingiza kwenye mkasa mkubwa. Ndio maana anasema don't feed the bird, usimlishe ndege huyu. Ila Daniel yeye hakusikia, hakujua na hakuona na alimlisha. Basi Daniel akaamua kuendelea na safari, akazani tu ni mawenge ambayo yalimkuta njiani, huku akawa na vibe. Sio sasa ilikuwa ni ya mapiano au ilikuwa ni ngoma ya Chris Brown, alikuwa zake ana vibe kwenye gari akiwa anaelekea nyumbani kwake. Ila kunaonekana bado kuna jambo aliko sawa. Hii inaonekana kwamba kuna situation inaendelea bila jamaa kujua. Kibanda kinaonekana tena kimesogea kutoka kule polini msituni, yani kinasogea nyumbani karibu na kwa Daniel. Daniel chakula chake kikuu ilikuwa ni mikate. Akawa anakula zake mkate. Atafuna mikate, ila nyuma kunaonyesha kile kibanda kiko nyuma yake. Na yeye hajui, anakula tu mkate, hajui kwamba kuna nyuma kuna kibanda kimesogea. Ila kama machale akaanza kumcheza, akaanza kusikia kama kuna mambo ya ajabu haelewi elewi, huku akiwa anamalizia kula mkate, akaona mbona kama nyuma kuna jambo la ajabu hivi. Daniel pale pale akataka aanze kugeuka mdogo mdogo bila kushtukiwa au bila kitu kilichokuwepo nyuma yake kujua kwamba yeye amegeuka. Akaweka mkate kwenye sahani vizuri na akaamua ageuke zake nyuma aangalie. Ila ghafla lile ndege likapiga pale pale kwenye dirisha. Daniel anatoka nje kuangalia ndege amepiga kwenye dirisha, machale anamcheza bila kujua nini kinaendelea, akaona hamna ndege. Kurudi hivi akashangaa kuona mkate wake tayari yote imeshaliwa. Dani akaanza kutahamaki pale pale. Akaona kwamba kiumbe kimemuingilia ndani. Jamaa alikuwa anaogopa hadi akaanza kutetemeka kabisa. Alikuwa haamini kwamba hapa anaweza akatoka salama. Sasa Daniel moja kwa moja akaanza kusogelea ile sahani. Kuangalia pembeni kuna karedio fulani kamekaa. Daniel ili kuchungulia angalie, je, chini kuna kitu gani? Akasogelea kuchungulia hivi, macho kwa macho, uso kwa uso na ndege. Akakimbia nje akamfungulia mlango, ndege akatoka. Dani akaendelea zake, maisha akaendelea kama kawaida. Sasa huu ni usiku unaonyeshwa Dani amelala usingizi kabisa, ila ghafla akasikia makelele nje. Kutoka nje anashangaa kuona kile kibanda cha ndege cha polini kiko mbele ya nyumba yake na kinawaka taa nyekundu. Dani akawa anaogopa, akawa anakizuma na kiangalia kwa ukaribu sana, akawa anaogopa. Afu pembeni lile bango lipo limeandikwa don't feed the bird. Hii sijui ina maana gani kwamba, ila maana yake kwamba ni usimlishe ndege huyu. Ila ghafla anaamka asubuhi, ilikuwa ni kama ndoto tu, haikuwa uhalisia. Jamaa anatafuna zake mkate, ila anafika dirishani anashangaa kuona ni kweli kibanda kiko mbele ya nyumba yake. Alichokiona usiku hakikuwa ndoto, ni kweli alitoka nje na akaona kibanda na akaona lile bango ambalo limeandikwa usimlishe ndege huyu. Sasa yeye kashamlisha ndege, maana yake Alikosea masharti. Huyu ndege alikuwa ni wa kichawi na alikamatwa na wachawi wakubwa wakamfungia kwenye hiki kibanda na wakaandika hivi, ili mradi ndege alikuwa hawezi kutoka, yani usipompa chakula huyu ndege angekaa hadi kufa humu humu kwenye kibanda. Ila yeye alichokosea, alivyompa chakula tu ni kama akawa amemkaribisha kwenye maisha yake, na inasadikika kwamba huyu ndege aliua watu wengi sana. Daniel akaamua kuchukua nyundo kusogelea kile kibanda, akaanza kukibomoa ili mradi tu aone ndege yuko wapi. Kukipiga hivi akashangaa damu inatoka, yani kibanda kina kitu ndani ila damu inatoka. Kumbe kibanda kimeunganika na ndege. Ukikiharibu kibanda umemharibu ndege. Alivyopiga vile, kumbe huku nyundo ilimpata ndege, ndio maana aliona damu imetoka kwenye kibanda. Ndege akaanguka. Kumsogelea hivi, ndege akamrukia Daniel. Daniel akaanza kupambana na ndege. Ndege lina nguvu kweli kweli, wakaanza kupimana nguvu pale, yani vuta ni kuvute. Daniel akaanza kuokoa maisha yake, maana yake akichelewa atatafunwa. Ndege huyu anakukula na kutafuna. Akavuta nyundo pembeni, akampiga kichwa, ndege ndo akasogea pembeni. Daniel akaenda kuchukua mafuta, akachukua petroli, akamwagia kile kibanda, akakipiga moto. Huku kibanda kinaungua, huku pembeni lile lidege linaungua na lenyewe. Yani hapa Daniel akawa ameshashinda, ameweza kuangamiza huyu ndege pamoja na kibanda chake. Na hapa ndo anakuwa mwisho wa mzigo wetu, na Daniel anakuwa ameshinda kutoka kwenye huu mzigo. Ndege alilia kwa uchungu sana, ila tayari alikuwa Daniel ameshamaliza kazi yake. Huu mzigo unaitwa Don't Feed the Bird, usimlishe huyu ndege. Na huyu mwamba anaitwa Daniel ambaye ameweza kufanya kazi kubwa sana na kuliangamiza hili ndege.